JA Podcast Online TV.
Kuna watu wako hapa hawaliziki na ndoa zao. Mimi nakwambia ukweli. Wako hapa hapa humu ndani. Sio wapagani, nazungumzia humu ndani. Kuna watu ndoa zao hawaliziki na. Sasa isije ukawa umemuona binti mahali au mke wa mtu, si ndio? Unamshawishi mke wa mtu huko aliko aachane na nani? Na mume wake. Afu na wewe huku unaleta vurugu, si ndio? Mnaachana. Kumbe lengo mkiachana mkutane wote single baadaye, si ndio? Afu mnawania huko mbele. Sisi hiyo kitu hakuna. Katika hili mimi napenda tuamini, tuheshimu viapo tulivyofanyaje, tulivyokula. Na mimi huwa nikiwabananisha wanandoa pale siku na waunganisha, huwa naweka vile viapo vilivyozoeleka, naweka na vya kwangu mwenyewe na viongezea. Yaani naongezea, nasema uko tayari, una uhakika kwamba huyu binti hata ikitokea baadaye amepata ajali, uso umeporomoka, utaendelea kumpenda na kumtunza kama alivyo sasa? Kama huwezi kusema ndio, hii ndoa sifungishi hapa hapa na mnaachana. Yaani it is better huyu binti aende salama, atapata maumivu ya mwaka mmoja, si ndio? Kuliko ukiwa una intention ndani kwamba baadaye mambo yakiharibika unaweza kufanyaje? Ukaachana. Yaani mimi hata ukiniambia nimegundua mwanamke ni mchawi, yani ishi naye hivyo hivyo, sababu uchawi bora kulogi wewe inatosha. Wewe si umeokoka? Ishi naye mchawi hivyo hivyo. Yaani hata ukimkuta Luka na ungo namna hii, wewe mwambie mke wangu Luka, ukirudi nyumbani wewe ni mke wangu nihudumie. Yaani wala havina uhusiano wa ndoa yangu na nini? Na uchawi, havina uhusiano. Na hivyo viapo, mzee naye ameshtuka, amesema hiyo ni kazi. Kwa mimi wala usije kwa uniambie tu huyu mwanamke nimegundua ni mchawi, so what? Inakuwa sasa nini? Wewe si umeokoka? Inatosha. Na kama kuloga si loga wasiokoka huko. Wewe inakuhusu nini? Na huwa nawaambia kumbukeni hiki kiapo kwamba nitakuwa na wewe daima. Na wengine wote nitawaepuka siku zote za maisha yangu. Tutakazoishi sote wawili. Mwenyezi Mungu nisaidie. Asiposema mimi naomba rudia hili neno, rudia hili neno. Kwamba wengine wote nitawaepuka, rudia hii haraka. Oh, vijana hawataki sasa, wanasema hivyo, wanatikisa vichwa, wanaona masharti ni magumu. Ndio kiapo mnachokula, na nabii mkiishi hicho. Sio unaleta mambo ya ovyo ovyo hapa. Ah, sasa hapo nishapoteza washirika tayari. Yaani walianza kushangilia huku nyuma, sasa hivi kushangilia mfanye kumaisha.
JA Podcast Online TV.